Kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema Ezekieli yule pale. Sema yule pale. Yuko wapi? Oh, twende tukapande mbegu tuue mchawi. Tukazae wachawi sisi. Hatupandi mbegu, tunachukua rungu, hata kama ni wewe, tunafanya usafi. Hey, wanaotuharibia mali zetu wanatusalimia kila saa, wanaosababisha watoto wetu wasiendelee wanatusalimia kila saa, wanaokuuliza Mungu gani unaomba wanatusalimia kila saa. Wacha nirudishe change. Mwana kunitafuta nampa. Ukiangalia nina wananishika hawa viserikali hapa. Nimeitwa kwa ajili ya kumalizana nao, nimeitwa kwa ajili ya kuwapasua. Aliyesababisha ile nyumba isijengwe, leo tunaenda kuijenga na anaenda kufa mchana kweupe. Lazima aione. Hebu sema ataiona, ataiona. Walaaniwe wanawake wote wachawi, Walaaniwe wanaume wote wanaofuga majini. Kama una mikono sema ua, ua. Eti anasema anaombaje? Ndio huyo. Maombi yetu ndio hayo leo, au mengine ya kwako. Sisi tunamuondoa mchafu. Ndio huyo mchawi wako afe. Kila anayeua ndugu zako asiendelee. Yuko hapo kwenye boma hapo, yuko hapo. Na sasa hivi naongea naye, na mposio kichwa, na ponda uno, na ponda mikono, na ponda nyayo, na ponda masikio. Watoto wake wataitwa njaa kali. Niangalie. Wangapi wamenunua material na nyumba za nyumba? Kama unajua ushanunua material yanaotaga majani mtayari kwa mchanga, au umenunua na ikauzwa, au ulinunua kiwanja kikauzwa, ulikuwa na nia njema ikaharibika, haki ya Mungu shida sio leo. Kuna mtu anakutumia wale mende na unaanza kufundisha, msaidie mtoto sasa nisigombane naye. Ezekieli 21:21.
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huku.
Simama. Wewe, kaa, sio simama, kaa. Kila mtu aseme kuna mtu alisimama njia panda. Sema wengine wameokoka. Sema tena. Sema mchungaji, yako matakataka yamejificha makanisani, lakini machawi yenye wivu, yenye roho mbaya, yasiyotamani amani, sema yako makanisani.
Wale wanaofuata mapenzi ya Mungu. Uwe jirani yangu kwa muromo, uwe jirani yangu hapa kanisani, unajua na makorokocho yako ya kugeuke, yaanze na mtoto wake wa kwanza. Ukiniangalia wataniweza kweli? Ukiniangalia nilivyo wataniweza? Kama niwezi, Ezekiel anaingia nyumbani kwako, anaingia nyumbani kwako. Ezekiel yuko pale nje sahihi, anaenda kinyume, niko kinyume, niko kinyume, niko kinyume, niko kinyume na aliyokiona kaburi pale. Twende njia panda. Sio kila yaiviza unalolikuta njia panda unafikiri linakutafuta wewe. Narudia tena, hawa watoto mkasaidia, mtanisaidia. Sio kila yaiviza lililopasuliwa njia panda linakuhitaji wewe. Mayaiviza kazi yake, amen, ni chakula cha terafu. Yaani yale maroho yanayokaa njia panda, chakula chao ni yaiviza. Kwa yale mayaiviza yanayovunjwa, wamepelekea mashetani yao nini? Chakula. Kwa hiyo pita haikudhuru cha aina yoyote, ila yamepewa taarifa, kuna vitu vinatafutwa. Ukiona mtu mwenye kibali hichi, ukiona mtu mwenye njia hii, ukikuta umevunja mayaiviza, ukikuta umevunja mayaiviza yakarusha na hela pale, inama kwa ujasiri, chukua hiyo hela. Kila mtu aseme naitakasa. Ile fedha haina shida, tumeuleta aliyoko pale. Hiyo siku anatafuta watu wa kuchuma nini? Hela. Sio kila ibiza litakiwa hela, ni machache. Mengi yanavunjwa na nazi, yakiandikwa Kiarabu, hebu sema Kiarabu, maana yake wanawachafulia watu msee. Ukiruka pale, ukifika nyumbani, mke wako hamuelewani, mume wako hamuelewani, watoto hamuelewani. Ni nini? Ile unapopita pale njia panda, ukishapapita hivi, soma aliposema, usitumie maiki.
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga.
Amesimama wapi? Njia panda. Mahali penye njia ngapi? Mbili. Yaani mahali penye raundi about. Yaani lazima pawe na matoleo mawili. Kwa nini? Ajui huyo anayetafuta atatokea njia gani. Kwa hiyo yule atakayetokea hamshiki. Ukishampisha hivi, unapoelekea nyumbani, pale pale njia panda, terafi anakuelekea mgongoni. Unapoelekea nyumbani, terafi hata kasebuleni. Semeni tunakamata roho za malipizi. Hazitatoa malipizi hapa. Akishakurukia mgongoni, anaenda na wewe mpaka nyumbani kwako, maana hapajui. Akifika anapelekwa moja kwa moja, terafi anakimbilia bafuni. Mama, usimenisikia mimi? Tuko sote. Haleluya. Na ndio maana ukisikia mtu ameanguka bafuni, aidha aparalyze au apate mauti au apate tatizo la kudumu. Ni nini kinamchukua? Roho ya terafi inaishi wapi? Bafuni. Haiendi mahali pengine. Nini inaenda kula pale bafuni? Ikishaingia pale bafuni, chakula chake maeviza hailetewi tena. Kitakachochukuliwa kwako kitakuwa kinakula jasho lako. Maanake ukioga lazima achukue ile chumvi chumvi iliyoko ndani yako ili aishi. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananisikia?
Kwako, omba maombi ya kudai uchumi ukiwa bafuni. Roho ya uchumi inashikiliwa na ile roho inayokula jasho lako. Kila mtu aseme bafuni kwangu. Roho ya chuma ulete. Sema haili jasho langu. Na watu wengi hawajui. Laiti wangejua kitu na kufundisha, ungegundua njia panda hapana shida na wewe, njia panda hapana tatizo na wewe. Njia panda inamtafuta mtu ameze. Njia panda inatafuta watu wasifanikiwe. Njia panda inatafuta watu wasiinuliwe. Njia panda inatafuta watu wasije wakapata nafasi. Ndio maana na iliviza likivunjwa, aliyelivunja ana mashetani yake pale amepeleka chakula. Tazama, niko kinyume na hirizi zao. Nani analoga? Unaingia maombi vizuri. Nani analoga? Unafanikiwa vizuri. Lakini mbona anayeuza mchicha na maendeleo kushinda wewe? Mbona anayeuza karanga amejenga, wewe unaajiriwa, mbona hujengi? Mbona anayeuza umachinga yeye mpaka moshi kibosho amejenga, lakini wewe mwenye mji, wewe mwenye mashamba, wewe mwenye ng'ombe, wewe mwenye makuku, hauna hatua ya aina yoyote. Mbona yule anayeonekana hafanyi kazi ndiye anaendelea? Mimi nafanya kazi sioni. Shida haiko kwako, shida iko kwenye familia. Terafi alinirukia kule njia panda. Hebu mtu aseme huko nyuma, sema, unafanya nini hapa mama? Sema wewe chuma ulete wewe. Wewe roho chafu, toka kwenye maisha yangu. Unafika nyumbani, nataka nijenge, nataka nifanye hivi. Wakati mnapanga mipango na mke wako, unashangaa fujo zinaanza. Mama anakuambia mimi naenda kwetu. Baba anakuambia sasa utacheza na mimi, utaniona sana narudi sasa. Wanatawanya ile hela. Ile ile kisha tawanyika yote, na amani inakuja. Katafute ingine, katafute maisha mengine. Leo nione nyumbani kwako maendeleo. Leo nione watoto wako wakifanikiwa. Leo nione ile mifugo yako ikianza kuachilia mandama katika jina la Yesu. Leo nione. Leo nione. Piga kelele, sema nione. Nione. Na sio lazima watu wanipende. Mimi sijaletwa nije nipendwe. Mimi nimeletwa nikuweke huru. Soma, unaisoma. Anasema hivi, naomba nisome. Naomba nisome hapo kidogo, nasikia kusoma. Nasikia kusoma. Anasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili awatumie uganga. Alitikisa mishale huku na huku, akiziuliza terafi, akiyatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Kila mtu aseme, ninakomboa kura yangu. Sema naikomboa ile kura yangu. Angalia. Msaidie mtoto usicheze naye kanisani. Kila mtu aseme nakomboa kura. Nakomboa kura. Alipopiga ile mate, tas, yakikurukia. Ondokeni na huyu. Yakienda kwa huyu, nenda huyu. Yakienda kwa huyu.
Anaondoka na nani? Pale anachokifanya kwa mwana maombi, hiyo siku akitokea kwao ni usiku, kwa mtakatifu ni mchana. Narudia tena, kwa mtu ambaye ni muombaji akitokea pale kwao ni giza, kwa mtakatifu anaona njia. Wakikuta wewe sio muombaji, watakuletea vitu vya hasara Januari mpaka Disemba, na watakufilisi kwa magonjwa, kwa vita, kwa mafurugu, kwa makesi. Utakuwa na makesi yasiyoisha, maana kila siku ya kesi lazima utoe fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Watakupa mfano wa kesi. Huo mfano wa kesi, kila ukienda mahakamani uwe na nini? Ukianza kwenda mahakamani lazima ukutane na hakimu, uanze kumpa hela bila kesi, kabla ya siku ya kesi. Saa ingine ni magonjwa, unaletewa magonjwa ya ufilisi. Piga kelele, sema magonjwa ya ufilisi, sema toka nyumbani kwangu.
Mimi naona tuanze na watu wa sukari, pressure na watu wanaovunjika mara wanahusiana na hiyo kitu.
Hujapona vizuri, unakuwa na magonjwa ya operation. Hata watoto wanaozaliwa kwa njia ya operation, Mungu ananiazia hiyo neema. Kama Mungu amenipa mtoto, lazima na njia ya kutoka hivyo. Usijaribu kuchukulia magonjwa ya Misri ukachukulia na kawaida. Futa. Kama Mungu amekupa mtoto tumboni, nafuta operation, nafuta maroho mabaya, nafuta roho za ufilisi. Kuna wamama akibeba mimba
Ni mimba ingine kwa baba. Bwana asifiwe. Hebu kila mtu amini. Sema kama nimekuwa mjamzito, Mungu ana njia ya kumtoa. Lakini walipoona tu kile kitumbo hivi na kifungo pale pale tasi. Kachunguze. Katika wamama 100 hawataisha wote bila mmoja wao kufa. Wanaofanyiwa operation. Lazima kuna atakayefia pale. Sasa mimi nasema katika mipango yako 20, 40 haiwezi kafeli yote. Lazima kuna mpango adui amechelewesha usitokee. Haleluya. Mzee, usikasirike. Kuna kura ya huyu, kuna kura ya huyu, kuna kura ya huyu. Sasa kwenye ile familia hawawezi wakafungwa wote. Anachukuliwa huyu mmoja ambaye huyo ndio star ambaye angefanikiwa hiyo familia ingesonga mbele yote. Wakishapata mwenye hii kura hii familia kuinunu ni huyu. Huyo mwenye hiyo kura atapata misukosuko mingi sana. Atapata vurugu nyingi. Yaani yule aliyeandaliwa na Mungu, yule aliyetengenezwa na Mungu,
kazi ya terafi, anakuja mpaka nyumbani. Ukishafika pale njia panda, akiingia ndani.
atapiga kura yeye mwenyewe. Nikisema leo nikufungue, leo niwabariki, leo niwatoe katikati ya roho za terafi. Sio rahisi kama unavyochukulia mtumishi. Kuna watu walitekwa, kuna watu walifungwa, wakajua kutambikia mizimu ndio kufanikiwa. Kumbe ile siku ametambika, terafi akasema tumempata anayetuletea chakula. Hawaondoki tena, hawai manyumbani tena. Leo natangaza katika jina la Yesu, naongea kama Ezekiel, niko kinyume na maisha yako.
Niko kinyume na mfumo wako, niko kinyume na mazingira yanayopitia, niko kinyume na yale magonjwa yakija nyumbani yanafarakanisha boma nzima. Piga kelele, sema niko kinyume na hayo, niko kinyume na hayo.
Mama anaumwa, lakini watoto watagombana. Baba ni mgonjwa, kuna kitoto kinatokea, tuuze shamba ili baba akatibi. Hasemi tufanye nini, mzazi afanyeje? Anauza kitu, anaweza kuuza kitu. Niko kinyume naye. Basi makofi kwa Yesu. Anasema hivi, katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Israeli, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufungua kinywa katika machinjo. Niangalie.
Sema ninaomba vizuri, na kesha vizuri, natoa sadaka vizuri, nakaribisha watumishi vizuri, na wabariki watu.
Sema mbona anabomoa? Unanisikia kitu naongea mwanangu? Akikuta wewe uko imara, haupitiki, haunasiki, anakuja na vyombo vya kufanyaje? Vya kubomolea. Alipofika akaulizwa unafanya nini? Akasema nataka nijenge
ngome, navunja hapa stoki, navunja hapa nitakaa. Hata kama umeokoka, unaomba, unakesha,
kuna saa anasema sitaingia kwake kwa hiari,
nitabomoa malango, nitaingia kwa lazima.
Yaani pale kwake nitajenga ngome. Atajenga nini? Ngome. Hiyo ngome ni ya nini? Wewe ukifikiria ni ya nini?
Pale kwako pamejengwa ngome gani? Mfumo gani?
Unajua kuna watu wamejengewa ngome, hata ukitaka kumsaidia
ile ngome inafanya umeokoka. Kwako hawaji kama kwa wengine, wanakuja na vyombo vya nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Ikiwa terafi alinirukia,
akaenda na mimi mpaka nyumbani,
na mnyang'anya
vile vyombo
alivyovitumia
kubomolea wengine,
kubomolea wengine,
hata nibomoa.
Anapiga sauti yake, anapiga kauli mbiu, njia panda, analia njia panda, anaita kwa sauti. Wangapi wameshawahi kulala usiku alafu kahisi kuna mtu anaita jina lako? Leo sisi Regina, na umelala na umelala, hebu sema ile kelele yake anayopiga pale, sema siendi naye. Samuel, Samuel, Samuel. Akasema naam Bwana. Lakini mwanzo alijua nani anamuita? Baba yake. Na nyie kuna sauti nyingi zinawaita. Kuna sauti ya maendeleo na kuna sauti ya maskini. Katika zile sauti wanajua kuna watu wengine siwezi kuwaombea mpaka niwape maagizo.
Kuna watu wengine siwezi kuwafungua, siwezi kuweka huru kwa sababu roho zilizokandamizwa kwao zililetwa kwa njia ya amani, hazikuletwa na fujo.
Nayo anasema hata kuoana nao usioane. Sawa. Tumeoana nao, hatujaoana nao. Wako kwetu, hawako kwetu. Mama, wakati naleta mahari, si lazima nitaongea naye, si lazima itakula chakula na hiyo mtu netonyo. Hebu ongea na jirani yako, ongea na jirani yako, muulize, hata kama hutaki mwali, mwambie nakwambia kama utaki siandiki, sema si watajitambulisha tu, siku atatokea. Hiyo ni watoto, nitawabeba watoto wote. Bwana asifiwe. Wanafikiri kwa nini Mungu anamwambia Musa usioane nao, usikae nao? Maana ukishampeleka kwao, kuna siku mtakaa kikao cha familia. Hebu sema kwenye kile kikao lazima kuna vitu daiana.
Wakati wanatoa ile kitu ya kwanza, huwezi ukasema mimi sio wao. Maana yake akikupa na wakaenda kwao, tayari mimi ni wenu na nyinyi ni wangu. Mimi nimewapa hii na nyinyi nipeni kitu fulani. Kile chakula mnachokula. Ndio maana wiki nimefundisha nikawaambia, saa ya msiba, zuia usipatanishwe saa ya msiba. Pale nyumbani kwako wakitokea msiba, wakitokea jambo la aina yoyote, usikubali adui yako upatanishwe nayo hiyo saa. Isaya 14:20 anasema sitaungamanishwa nayo saa ya mazishi. Kuna watu wanasubiri misiba itokee, matatizo yatokee. Wakati misiba inatokea na wale wanakuja, unasikia mzee mmoja anauliza
Mahusiano, nauliza mahusiano,
akishagundua kuna tatizo, unasikia sasa hivi tunajua kuna mwali alikuwa hayuko hapa nyumbani,
akaleta
kuna mama mkwe anaongea na mwali wapatanishe, kuna yule na yule hapana. Sikiliza, wajinga ndio waliwao kwenye hicho kikao cha mazishi wanachounganisha nacho watu. Sikilizeni niwaambie kitu, kuna vikao vya harusi, kuna vikao vya send-off, kuna vikao vya mipango, kuna vikao vingi tu vinafanyika.
hakuna mtu kwenye ukoo anayetokea wakati wa kamati ya harusi aseme tuanze na mahusiano. Mbele mtoto wako mama, toa hicho kiti, asikunyime kuona, ukae pale pembeni, usizunguke naye, ukikaa naye pale mlangoni akusumbua. Nyosha mkono juu, sema wanaosubiri matatizo ili waniunganishie matatizo, sitaunganishwa nao. Isaya 14:20, soma kwa sauti kubwa.
Hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi.
Kila mtu aseme sitaki amani nao saa ya msiba.
Mlete yule mwali kule, alikimbiaga yupo nyumbani, unasikia kwenye huu msiba.
Utaletwa. Saa ya msiba unaletwa. So
Piga kelele, sema sina kikao saa ya matatizo. Na kuna waliounganishwa wakati wa misiba yao, kuna waliopatanishwa wakati wa matatizo yao. Unapatanishiwa amani ya msiba, lakini umeachiwa machozi ya Januari mpaka mwisho wa mwaka, umeachiwa matatizo ya kutosha. Isaya anapiga kelele, Isaya anasema no, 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 no. Sitafanya mapatano saa ya matanga, sitafanya mapatano saa ya matatizo, sitafanya mapatano wakati ninaumia. Oh, sikiliza kitu analia,
sikiliza, Isaya anasema sitaunganishwa.
Sitaunganishwa pamoja nao katika mazishi.
Soma vizuri.
Kwa
Sitaki, siunganishwe. Hebu nalalamika, sitakubali, siunganishwi, sio leo. Ngoja msiba. Yeye lalamika.
sitaki, sitaungamanishwa.
Nini? Nini?
Sio leo. Kwa nini hujaniunga?
Utapatana leo ndoa ya Mwanamke una sitaki.
Sitampatanisha,
Lalamika. Sitaki. Alininyang'anya. Huo mstari unasema hivi. Soma mstari unaeleza. Soma. Sitaungamanishwa nao katika mazishi. Soma.
sitaungamanishwa nao katika mazishi, kwa sababu aliniulia mtoto.
Kwa nini? Soma hapo.